Sikia mbiu Yesu.
Sana katika shirika lolote lile, kwa sababu najua kuna viongozi wa mashirika mbalimbali wako hapa ambao wananisikiliza na wengine wanafanya kazi kwenye mashirika. Katika makosa makubwa ambayo wamiliki wa mashirika wanafanya ni kumwajiri mtu katika shirika bila kumwambia njozi ya shirika. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani kama unamwajiri mtu bila kumwambia kwamba vision yetu kwenye shirika ni nini, lengo letu ni nini kwenye shirika, huyu mtu hawezi kufanya kazi kutimiza malengo ya shirika. Ndio sababu walio wengi ambao wanafanya kazi katika mashirika wanafanya kazi ili wapate kipato, yani ajira, na sio kutimiza malengo ya shirika. Na ndio maana wakati mwingine unakuta shirika fulani aliyeanzisha akifa na shirika linakufa, kwa sababu njozi haikuhamishwa kwa watu wengine. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, hii ina maana gani? Unajua kwa nini kanisa liko duniani? Hivi unajua kwa nini tuko hapa? Unajua kwa nini sisi tunaitwa kanisa? Kwa nini tunakuja kusali? Kwa nini tunajenga majengo? Ukishindwa kuelewa njozi ya kanisa, unachokifanya utakifanya tofauti na lengo la kanisa. Yaani kwa lugha rahisi iko hivi, tukijenga makanisa, tujenge makanisa kutimiza njozi ya kanisa. Tukianzisha shule, tuanzishe shule kutimiza njozi ya kanisa. Yaani hatuanzishi shule ili kushindana na Baptist, ili kushindana na Roman Catholic, ili kushindana na Lutheran. Tunaanzisha shule nursery, primary, secondary ili kutimiza njozi ya kanisa. Sasa hebu muulize jirani yako, unajua njozi ya kanisa lako? Amekujibuje? Hata na yeye hajui. Hebu kidogo wainjilisti mnisikilize hii. Unajua katika makosa ambayo tumefanya, wainjilisti wenzangu akina Mzee Lusingu amekaa hapa, katika makosa ambayo tumefanya kwa muda mrefu tunapohubiri, tunalenga kuwafanya watu kuwa wasabato. Naongea na watu au na binadamu. Sasa ukilenga kumfanya mtu kuwa msabato, siku atakapoingia kwenye hili kanisa akakuta kuna vitu tofauti na vile alivyovizoea, anapambana. Lakini ukilenga kumwita Yesu aje katika maisha ya huyu mtu na huyu mtu akutane na Yesu atazamane, hakuna kitakachomtoa kanisani. Haleluya. Yaani mtapiga kelele zenu, anawaambia msinitishe, najua niliyemfuata. Mwingine anasema nimekwazwa, kwa sababu nimekwazwa sikanyagi kanisani tena. Huyu mtu alifuata kanisa, hakumfuata Yesu. Mtu aliyemfuata Yesu hakwaziki, ni makwazo proof. Yaani yeye makwazo hayaingii kwake, maana aliyemuita ni mkubwa kuliko jengo, aliyemuita ni mkubwa kuliko shirika, aliyemuita ni mkubwa kuliko mchungaji, aliyemuita ni mkubwa kuliko mzee wa kanisa. Hawezi kutikiswa na pasta. Wewe umemfuata nani katika kanisa? Sasa leo nataka tuangalie hili kwa uzuri kabisa. Wewe kwa nini uko duniani? Mara nyingi sana katika vitu ambavyo pia vinasababisha tusiendelee katika maisha ya kawaida ni kuangalia hapa. Yaani ukimwambia vijana, ukiwaambia fanya biashara ya kupanda miti, anakwambia nitakula lini? Ukikwambia panda maparachichi, anakwambia nitavuna lini? Yaani kwa sababu anataka apande nyanya avune leo, atajirike leo. Mungu anapokuita wewe haangalii hapa, anaangalia kule. Haleluya. Haangalii wapi? Anaangalia. Kwa nini hao wenzetu hawa wenye ngozi nyeupe wametuzidi mahesabu mahala fulani? Lazima tukubali udhaifu ili tuweze kubadilika. Wanaangalia kule. Anaweza katumwa kuja Tanzania kwa ajili ya faida ya miaka 100 mbele. Yuko tu hapa, mnamuona yuko hapa tu, ana shirika lake, anatembea. Kumbe kuna kitu anakifanya lakini kitasaidia nchi yake miaka 100 iliyoko huko mbele. Ndio sababu wewe kama una shamba lenye dhahabu, Wakati wanapokuja pale nakwambia nikupe milioni 200 tuachane, unasema nipe nikafie mbele. Mwenzio anajua kupatia milioni 200, anakuja kutengeneza bilioni 50 katika shamba lako ambalo umeuza milioni 200. Nampenda Mungu hapa kwa sababu Mungu haangalii hapa, Mungu anaangalia kule. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Njia Salama, anasema Mungu hakuangalii jinsi ulivyo sasa, ila anaangalia vile ambavyo ungetakiwa kuwa. Kwa yuko bize kukutengeneza ufikie kusudio lake. Haleluya. Fungua kitabu cha Mwanzo. Somo linasema makusudio ya Mungu maishani mwako. Mwanzo sura ya 18. Ukifika hapo sema amina. Mwanzo sura ya 18. Ukifika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Wewe unayesema tukusubiri, unatafutia Mwanzo kwenye Ufunuo, utafika leo kweli? Iko mwanzoni mwanzoni huku. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe soma kile ambacho umekizoea. Naanza fungu la 16 alafu nitafika fungu lile la 19. Naanza 16 hadi 19. Ndipo wale watu wakaondoka wakafika mahali walipoweza kuona mji wa Sodoma, naye Abrahamu akawasindikiza. Basi Mwenyezi Mungu akawaza. Nani anayewaza jamani? Jamani, nani anayewaza huyo? Mwenyezi Mungu akawaza, je, nimfiche Abrahamu jambo ambalo nimepanga kutenda? Yeye atakuwa baba wa taifa kubwa, na kwake mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. Fungu la 19. Nimemchagua yeye na wazawa wake, yeye atawafunza wazawa wake kushika njia yangu, wawe waadilifu na wenye kutenda mambo ya haki, nami nipate kuwatimizia ahadi zangu. Nataka uisikilize hii vizuri, maana sitachukua muda mrefu. Baada ya hapo nitaondoka hapa ili tuingie kwenye kipindi ambacho kinafuata. Mungu haingii katika shughuli yoyote bila kuwa na mpango mkakati. Mungu haingii kwenye kazi yoyote bila kuweka utaratibu, bila kuweka malengo, bila kupanga ya kwamba nitaanzia hapa, nitamalizia hapa. Hebu sikiliza hii kidogo. Wakati Mungu alipoumba dunia, Biblia inasema aliumba ili ikaliwe na watu. Kabla ya mtu kuwekwa duniani, Mungu alimwandalia mazingira mazuri ya kukaa. Kwa mfano, Mungu akatuletea maji. Kati ya mtu na maji, kipi kilitangulia? Kati ya mtu na miti, kipi kilitangulia? Kati ya mtu na samaki, kipi kilitangulia? Kwa kabla mtu hajaja, Mungu alihakikisha ameweka kila kitu ambacho mtu anakihitaji, akakiweka kwanza, ndipo akamweka mtu. Kwa hiyo mtu ameletwa, Mungu akiwa ametengeneza kila kitu. Sasa sikiliza hii. Dhambi ilipoingia, akili za watu zikaanza kufuata miungu mingine, yaani shetani, katika sura nyingi. Picha ya Mungu ikapotea. Ilimgharimu Mungu, sikilize vizuri hapa, ilimgharimu Mungu kuanza upya kujifunua kwa watu kupitia tamaduni zao ili waweze kumwelewa. Ndio maana watu wanauliza, mbona tunakuta Yakobo ana mitala na ataingia mbinguni, na leo mnatuambia mitala haifai? Nikisema mitala si mnanielewa eh? Mbona mnatuchanganya? Ni hivi, Mungu alivyokuja kujifunua kwa mara nyingine, ilibidi ajiingize kwenye tamaduni zao bila kuwashtua ili awapate, maana anajifunua taratibu. Mfano, zama zile kila familia ilikuwa na Mungu wake, kila familia. Ndio maana wakati Yakobo anamkimbia mkwewe, mnakumbuka baadaye mkwewe alimfuata akamwambia, umeondoka na mabinti zangu, hiyo sio tatizo, maana umelipia, lakini na kamgogoro kengine, na miungu yangu unapeleka wapi? Yaani imefikia kiwango tunaibiana na miungu. Rudisha miungu yangu. Maana kila familia ina mungu wake.
Ndio maana kwenye kitabu cha Ruth utakuta wakati anaondoka anamwambia watu wako watakuwa watu na Mungu wako atakuwa Mungu. Maana kila familia ina Mungu wake. Na ukiona familia fulani inafanikiwa zama hizo, waliamini Mungu wa familia hiyo ni mzuri. Kwa hiyo kulikuwa na tabia ya watu kuiga miungu. Anasema nimempenda Mungu wako. Anasema kwa nini? Wewe ukipanda maharage yanatokeza. Kwa hiyo anasema naomba huyo Mungu wako na mimi nishiriki kwake, maana nitapata maharage ya kutosha. Kwa hiyo unaenda unatafuta, kuna mwingine ana Mungu wa mahindi. Yaani yeye huwa akipanda mahindi yanatokeza. Sasa bwana nimempenda Mungu wako. Na mnajua hii inaendelea mpaka leo. Wale walioenda tua kule Israeli wakatembea maeneo mengi, hata hapo tu Ugiriki hapo ukifika kuna watu wanaamini miungu. Unamwambia habari za Yesu anakuambia sina tabu, asante sana, nimekushukuru sana. Hasa Wahindu wana hiyo tabia. Wanasema nashukuru sana umeniongezea Mungu mwingine. Kwa hiyo naomba unipe hiyo picha yake nimweke katika listi ya miungu nilionayo. Mungu akaanza kuwa Mungu wa familia. Wakristo mnisikilize. Ndio maana mpaka leo tunasema Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ina maana Mungu alianza kujifunua kwenye familia moja, akawa Mungu wao. Na Mungu anasema na mimi ninaanzisha kautawala kangu, maana miungu mingine ina utawala wake. Sasa akasema siwezi kuanzishia hapa hapa kwenye miungu wengine. Sasa wewe Abraham, toka sasa twende tukaanzishe utawala wetu. Na zama hizo, ili Mungu awe mtawala mzuri lazima awe na ardhi. Ndio maana anamwahidi Abrahamu, anamwambia nitakuleta katika nchi hii, yaani na mimi na ardhi yangu ndio hii, utakuja kukaa hapa tuanzishe utawala wetu. Mungu anasema nimemuona Abraham asiye na mtoto, namuona kana kwamba tayari ana mtoto. Ndio maana hapa anasema wazawa wake atawafundisha. Unasema mchungaji, una maana gani? Unavyojiona duni, Mungu anakuona super. Unavyojiona hufai, Mungu anakuona unayefaa. Kuna sababu ya kimungu ya wewe kuzaliwa. Hebu nisikie kidogo uliyeko hapa. Najua kuna mtu unafanya kazi kwenye kampuni fulani, hata kwenye hiyo kazi ulipo Mungu ana makusudi na wewe. Kwa nini upate wewe? Na ukijua hiki ninachokuambia, hutapata stress hata siku moja. Wakikufukuza kazi utasema Mungu niambie makusudi yako ni yapi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu huenda unanitazama unasema mimi mchungaji, mimi sikuelewi. Nisikilize nikwambie hii kusaidie kidogo ndugu yangu. Wewe sio wa kwanza kufukuzwa kazi. Kamuulize Daudi. Alifukuzwa kazi kutoka ikulu. Hujanielewa. Kutoka mpiga piano wa mfalme hadi kurudi kuchunga kondoo tena. Hujanielewa. Yaani ameshushwa cheo kutoka mpiga kinubi wa mfalme akapelekwa nyumbani kwao. Na unajua huwa watu wanakupenda ukiwa kwenye status ya juu kidogo eh? Ukiwa na kanafasi kila mmoja ndugu, mtoto wa dada huyo. Akitoka mama yake. Kuna saa unashuka kiasi kwamba wale wote uliofikiria kwamba watakushikilia hawana mpango na wewe. Daudi alishuka kiasi kwamba mpaka anafika nyumbani kwao, wale waliokuwa wanampigia makofi wakifika wanasema amekuja Daudi anafanya kazi ikulu, leo hii ameshuka. Wanamwambia umefukuzwa kazi, utajijua mwenyewe. Si nyie nikileta mikate mlikuwa mnakula? Sema imekula kwako. Sasa kuna kazi gani? Sema wewe si ni mtaalamu wa kuchunga kondoo, rudi kule kule kwenye kondoo wake. Akarudi kule kwenye kondoo kule kule, lakini akiwa kwenye kondoo anaandika zaburi, anaandika mashairi, na mashairi yake si mashairi ya kulalamika. Anamsifia Bwana, anasema msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unasema inakuwa kwaje huko kwenye shida? Nisikilize, ni kana kwamba anasema sikujiita kwenda ikulu, aliniita yeye, ameruhusu yeye nishuke, anajua kwa muda wake atafanya nini.
Anasema Ibrahim namwangalia namna hii, atawafundisha watoto wake baadaye. Nisikie uliyeko hapa, mali ulionayo, gari ulionayo, ardhi ulionayo, cheo ulicho nacho, Mungu amekupa kwa makusudi ili kitumike kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kama ukielewa hivi utatulia pale ulipo. Kama ukielewa hili, wewe ambaye kule kazini kwako kuna majungu, utatulia, maana vita sio ya kwako. Kile cheo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Acha Mungu ajitetee mwenyewe. Acha kuingilia vita ambavyo husiki. Nasema Ibrahim nikimtazama hivi ninamjua. Na Ibrahimu akaja akazaa mtoto wake anaitwa Isaka katika mazingira ambayo mnayafahamu ninyi. Isaka akazaliwa mtoto wa aina yake. Na msidhani kwamba kila siku Mungu akikupitisha kwenye njia yake itakuwa ni nyeupe siku zote. Kwa taarifa yako, Isaka alikuwa hajui kuposa. Nimepunguza ukali wa maneno. Yaani yupo tu hapo mpaka mzee anakaa kikao anasema usipomtafutia huyu atazeekea hapa. Lakini bado ni mtoto wa kurithi mzuri tu wa kifalme, ikabidi atafutiwe. Alivyotafutiwa naye akazaa watoto wake. Uone makusudi ya Mungu yalivyo. Alizaa watoto wangapi? Wawili, tena kwa shida, kwa tabu kabisa. Mama amegoma, mimba haikamati, wamekula mizizi yote imegoma. Ingekuwa ni leo tunasema wameenda kwenye ultrasound zote zimekataa. Nisikilize, unayetafuta mtoto, acha pressure. Watoto super hawaji haraka. Nenda kaulize tembo anachukua mimba miezi mingapi? Alafu nenda ukaangalie nguruwe anachukua miezi mingapi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Wewe nenda kachunguze tu, ulize hivi tembo anachukua mimba mpaka anajifungua ni miezi mingapi? Alafu nenda kaulize na nguruwe naye ni miezi mingapi. Kamimba kalimsumbua sana yule mama mpaka akamwambia Mungu, ninachowaza ni hiki. Nilikuomba unibariki nipate mtoto, ila kama ni hivi yafaa nini? Mungu akamwambia mataifa mawili yako tumboni, lakini nakupa taarifa, mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Kwa lugha rahisi ni hivi, Mungu akipanga jambo lake halizuiliwi na uzaliwa wa kwanza au wa pili. Kusudi la Mungu linapitia popote. Ndio maana makanisani kote napiga kelele, nawaambia watu mlioko hapa, waumini, viongozi wote, wazee wa kanisa, mashemasi, usimbague mtu kwa elimu yake au kwa hela zake. Mungu anaweza kumtumia yeyote anayemtaka kwa wakati wowote. Haleluya. Hata mimi nayeongea na wewe, kuna siku niliokolewa na teja. Teja kabisa. Yaani mlaunga. Nimeibiwa vitu hapo Dar es Salaam kabisa, wamevunja gari wakaiba, na hangaika na hangaika. Huyu jamaa mtu wa Mungu tu hivyo akasema, bro, wamekuibia sasa. Unakumbuka ulinisaidia wakati fulani, mimi nilikuja, lakini nimerudia madawa tu. Nimerudia, lakini najua nitarudi tena kule kule ulikonitoa, nitarudi tu. Lakini subiri dakika chache, vitu vyako vitaletwa. Dakika za kuhesabu, anajua uwasiliane na nani, vitu vikaletwa Mlimani City. Akaambia wewe kaa tu hapa, wataviweka pale. Utakuta kafurushi ka vitu vyako hapa. Sasa mimi ningeona nikasema huyu teja atanisaidia nini huyu? Ninachohimiza ni hiki, kama katika makanisa yetu kila mmoja angefanya sehemu yake kwa mujibu wa baraka alizopewa, Yesu angesharudi. Kila mmoja afanye sehemu yake. Kila mmoja. Biblia inasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kusimamia asimamie kwa bidii. Unajua kuna mtu ana karama za kusimamia tu. Ukimwambia simamia atasimamia. Kila mmoja afanye sehemu yake. Lakini mwisho kabisa, katika wote ambao Bwana anawataja kupitia Ibrahimu, anasema ninajua watapatwa na haya, nisikie. Waliojua ya kwamba kila kilichotokea Bwana alikuwa yuko nao, hawakukata tamaa. Nimalizie kwa hadithi hii ya ndugu yangu ambaye ninampenda sana, Daudi. Huyu mwanaume namsoma simalizi. Kila siku namsoma, yani nasoma, kila nikisoma simalizi.
Simalizi habari zake kabisa. Mpaka juzi tu hapo nyumbani kwangu tulikuwa tunasoma maalum la kuchunguza kosa lake Daudi, alafu tukaangalia na Sauli jinsi alivyokuwa. Tulikuja kushangaa sana kuona jinsi Daudi alivyomuelewa Mungu. Sasa sikiliza hii tukio hili na wewe likusaidia kwenye maisha yako. Siku moja Daudi alienda kupigana. Yuko na wenzake na wanajeshi wenzake wameenda kupigana mahali, wakashinda vita ile, wanarudi. Daudi ni mtu ambaye alikuwa amezoea kupokelewa kwa furaha, anapigiwa makofi na nini. Leo hii anarudi nyumbani kwake, anashangaa pamenyamaza kimya. Hujanielewa? Hebu piga picha, umetoka kule kazini kwako, umezoea ukifika pale nyumbani kwako watoto wako wanakupokea. Ile unakanyaga tu unafika hapo chap, unashangaa nyumba imenyamaza kimya, hakuna mtu hata mmoja, milango iko wazi. Utafanyaje? Naongea na watu au na binadamu? Umezoea, unajua kuna vitoto vya design na design. Kama kwangu mimi nilivyozoea, ile nikiingia tu najua Junior anawahi kufungua mlango wa geti, lakini najua Dani anakimbilia steering ya gari. Ukimwambia shuka, nakwambia ngoja nizungushe kidogo. Naelewa. Sasa unafika nyumbani kwako unakuta geti liko wazi, unakuta milango iko wazi, wanaokupokea hawapo. Unaingia ndani, unaangalia, unakuta thermos zimepasuka. Tuko sawa sawa? Alafu unakuta alama za damu chumbani. Hakuna watu. Utafanyaje? Muulize jirani yako, ungefanyaje? Ndio iliyomkuta Daudi siku moja. Yuko na wanajeshi. Amefika mpaka nyumbani kwake, vile anasema alipofika akaangalia, akaona cha kwanza kabisa kuangalia mazingira pale, kuangalia hakuna mtu hata mmoja. Nyumba iko shagala bagala. Waliokuwa wanampokea kwa vinubi na shangwe hawapo. Biblia inasema cha kwanza alichouliza ni wakeze. Wakati walikuwa na wake wawili tu. Akaanza kuuliza, yuko wapi fulani? Sema hayupo. Yuko wapi na fulani? Sema hayupo. Sema nini kimetokea? Wanajeshi wake wengine wote na kila mmoja anaangalia kwake. Biblia inasema wakarudi wanajeshi wenzake wakamgeukia Daudi. Huwezi kunielewa mpaka nikwambie hii sentence. Watu waliokuwa na wewe katika vita sasa wapo kinyume chako. Utafanyaje? Wakamgeukia Daudi akamwambia, wewe ndiye uliyesababisha hili. Tusingeenda vitani, tusingelipoteza familia. Sikia, hakuna kitu hatari kama wanajeshi kugeukana. Mshike mkono jirani yako, mwambie tusigeukane. Najua kuna watu wako hapa. Daudi akatazama, hawa tulikuwa tunapambana pamoja, nilitarajia kwamba wangenisaidia, wamemgeukia, wanataka kumpiga mawe. Nisikie, Daudi alipofikia kiwango hiki, kwa kuwa anajua agano la Bwana na Ibrahim, akajipa moyo. Biblia inasema naye Daudi akajifariji kwa Mungu wake. Nisikie, kwenye maisha kuna saa unajisahau, unaanza kutegemea watu, unaanza kutegemea marafiki, unaanza kutegemea hela zako, unaanza kutegemea connection. Unanielewa eh? Kuna saa Mungu anazikata connection zote. Kuna saa Mungu anakata marafiki wote. Unafikiria kumkopa fulani, ukipiga simu hapokei. Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Kuna saa mtu anakuahidi, anakuambia kesho saa 4 nitakupatia. Ukipiga simu inaita haipokelewi. Ukiendelea kupiga sana unakuta kama message, tuma ujumbe tafadhali. Nakukumbushia lile dili letu la jana. Hamna chochote. Inatakiwa upitie wakati huu. Usidhani Mungu anakuchukia, ni kwa faida yako, ili uanze kujitambua mwenyewe. Anayekushikilia ni Mungu na sio mwingine. Daudi akaachwa peke yake. Anatarajia kupata nguvu wapi? Ni kwa Bwana. Ametoka vitani, anatamani kupumzika, hakuna kupumzika. Sikia anawaambia askari wenzake, saa imefika, turudi.
Tukafuate wake zetu, tukafuate watoto wetu, tukafuate mali zetu. Hapa naongea na mtu ambaye umechoka, unasema mchungaji, sijui hata nanyanyukaje, nguvu zimeisha. Na mimi nakwambia jipe moyo, nyanyuka, pambana kwa ajili ya watoto wako, pambana kwa ajili ya familia yako, pambana kwa ajili ya miradi yako. Bwana yuko upande wako. Simama, fuatilia, kuna mafanikio yako mbele. Na ukifanikiwa, leta mbele za Bwana. Haleluya. Tunajua kufunga na kuomba tunapohitaji kupewa tenda za mashirika yetu. Tunajua kufunga na kuomba tunapoelekea kwenye interview. We, unaambia Bwana vipi? Anakuambia niko kwenye mfungo. Kwa nini? Anakuambia kuna interview Jumatatu, nataka Bwana anitangulie. Ila ukishinda tenda, ukishinda interview, ukianza kupata mshahara, sijawahi kuona mtu anayesema nimeamua kufunga mwezi mzima huu, huu mshahara wote sitakula. Unapeleka wapi? Naenda kumshukuru Bwana aliyenipa kazi. Unasikia mtu anasema hata Bwana anajua nina familia kubwa. Mungu atusaidie sana. Je, Mungu akikuangalia anatamka maneno kama haya aliyotamka kwa Ibrahimu? Anasema huyu atawafundisha watoto wake maagizo na uadilifu. Bwana anaona nini katika shirika lako? Bwana anaona nini katika biashara yako? Bwana anaona nini katika ajira yako? Mungu akitazama biashara yako anasema nini? Anakubariki kwa sababu gani? Je, kuna sababu yoyote au ni ubinafsi? Jichunguze. Umeletwa duniani kwa makusudi, umepewa mali kwa makusudi, umepewa ajira kwa makusudi, umepewa pesa kwa makusudi. Tumia kwa utukufu wa Bwana. Tusimame tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, ulimwita Abraham kwa makusudi, umetuita kwa makusudi. Tusaidie tutambue makusudi ya wito wako ili tukayafanyie kazi. Kila aliyeko hapa na anayesikiliza, mpe baraka zako kama ulivyompa Ibrahimu, kwa lengo la kutumia baraka hizo kwa ajili ya kuwavuta wengine kwako. Wengi wakuone wewe waweze kuokolewa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Tumesikia mbiu